Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu. Tunaendelea bado na sifa ya Ibadur Rahman. Sifa ya Ibadur Rahman ni 8. Tatu imewekwa pahali pamoja kutokana na uzito na ukhatari. Ya kwanza shirki, ya pili qatl nafs, ya tatu zina. Sasa tunaendelea na aya hii kwamba zina ni kitu kibaya sana na qatl ni kitu kibaya sana, kuua nafsi ni hatari na kumshirikisha Mwenyezi Mungu vile vile ni hatari. Sasa zina tulieleza ushahidi wa kwamba mtu akizini na mwanamke haifai kumua, na tumeeleza yote haya kutokana na kutimia ayati za Qur'ani na maafa, na tumetaja mengi. Sasa leo inshallah darsa yetu tutaacha mengi sana katika akwal za maulama. Sasa ushahidi kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mahala padogo sana ndio walipokuja kukhtalifiana. Wale upande kule wanajuzisha mtu akiwa akizini na mwanamke ikawa wanaruhusu kumwoa, inaruhusu ndoa hiyo, wana ushahidi wao. Na hao waliokuwa wanasema ni haramu kumwoa wana ushahidi wao. Katika Qur'an tushataja katika durusi zilizopita. Leo inshallah tutaeleza ahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema nini katika jambo hili. Bado tunaendelea kidogo pointi moja ambayo ni muhimu sana. Je, ikiwa zina hiyo inapita kwa njia ya jabr, maanake kuteza nguvu, lazima azini au lazima aziniwe kwa njia ya ufisadi, uharibifu, au kwa njia ya dola, anaweza katokea mtu fasidi, na ina matokea wakati wa nyuma huku wanatiwa watu ndani na wanadhulumiwa na wanafanyiwa vitendo ambayo ya maajabu. Sasa mwanamke, maulama wanasema suala hili mwanamme kiutaalamu, na ni refu hili suala, mwanamme si rahisi kumtenza nguvu akazini na mwanamke, lakini mwanamke anaweza kutenza nguvu akaziniwa. Lakini maulama walifatiliza hili suala wakasema yuko njia moja mwanamume anaweza kutenza nguvu, lakini nyingine hapana. Nyingine ni mwanamke tu kwa njia yoyote vile. Lakini ikitokea bahati mbaya sasa ikafanyika jambo hili kwa nguvu, je, anaweza kamua? Wale watu waliosema walijihusisha tangu mwanzo, njia yao ni hiyo hiyo na ndiyo wepesi kwao, kwa hivyo haina tatizo. Lakini maibadhi wakasema hapana, ndoa hiyo haithibiti kwa kuzini, kwa khiari au kwa nguvu, Au hata yule mwanamke ukaona ile farji yake, kuiona tu ile farji yake ile, ikiwa kwa khiari au sio kwa khiari, haifai kumwoa. Mbali utibabu, utibabu anaruhusiwa, ni kitu cha dharura. Kafanyia operation yule dokta, inabidi hakuna mwanamke, kuna mwanamume na hawezi kumwachia akawa katika madhara, akamfanyia operation, lazima afanye hivyo kiutibabu, hiyo hapana neno, anaweza kamua. Na wana ushahidi, na kuna ushahidi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema awaluhu sifah wa akhiruhu nikah. Hadithi hii imetolewa na Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas. Sasa hapa ndiyo pointi wanashika sana watu, wanasema mwanzo wake ni sifah, maana sifah ni zina, wa akhiruhu nikah, na mwisho wake ndoa. Ina maana hadithi hii iko ruhusa kwamba mtu akifanya dhambi akitubu hapana neno. Sasa watajibu nini maibadhi hadithi hii? Hadithi hii maibadhi wanasema hiyo hadithi ni sahih na tunaikubali, lakini ina tawil hadithi hii, maana lazima uifasiri hadithi hii kutokana na aya ya Qur'ani na kutokana na uchafu na madhara katika zinaa. Tukifungua mlango huu ni itakuwa kama tulivyozungumza, haina haja kurejea tena. Hadithi hii ni tawil. Kabla ya Uislamu walikuwa Waarabu wanafanya mambo ya zina, mambo ya wizi, mambo ya kila aina ya maasi, wanalewa na nini kama kawaida watu wakileo walikuwa wanafanya hayo, lakini walipoingia katika Uislamu yote yale wakaacha. Bas maana ya hadithi hii awaluhu sifah ni kuwa kafanya zinaa kabla ya kuslimu, kabla ya kuslimu. Walipokuja kuslimu, alislamu jibun ma qabla, Uislamu inafuta kila maasiya kilichofanyika kabla ya kuslimu. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe wakiingia tu katika Uislamu basi. Sasa maana ya hadithi ni hivyo, sio maana ya hadithi hiyo ndani ya Uislamu. Mtu kaslimu ndani ya Uislamu akafanya fawahish kama hayo, halafu akaozwa akapewa, hapana. Na kuna ushahidi nyingi tu, ushahidi nyingi tu. Wa mimma jaa fi hadithin rawahu Jabir bin Zaid radiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu sahih, hii hadithi ni sahih wamekubali watu na ulama. Qala man zana bimra'atin fala yatazawwajaha, yoyote mwenye kuzini na mwanamke asije akamoa. Waliyaj'al bainahuma albahru alakhdar, na khilafu watenganishe watu hawa mpaka mifano kati yao iwe bahri al-akhdar, bahri ya kijani. Maana tamko hili ni kinaya ya Kwamba wafarikishwa wawe mbali, sio lazima bahari au nini, hapana, wafarikishwa wawe mbali, wasionane kabisa kabisa, wasionane. Wa in qadara alla yanzura ilaiha, na ikiwa pana njia asije hata kumwona ile sura yake wala hasa bodi yake, asije kumwona, kwamba hili jambo linaleta athari kubwa katika jamii ya Uislamu, ni uchafu uchafu uchafu, na inaweza kuathiri hata katika kizazi. Kwa hivyo ni haifai kabisa. Katika enzi ya masahaba, wasuila sahabiyun an zanin bimra'atin tazawajaha, sahaba mmoja katika masahaba akaulizwa kwa mtu mzinifu, halafu akaja akamoa. Maana ya suala hii kaulizwa kwamba mtu kazini na mwanamke halafu akamoa, vipi hii suala? Faqala zawajuhuma sharrun min zinaha, zawajuhu sharrun. Faqala zawajuha sharrun min zinaha, kumuoa ni hatari zaidi, ni shari zaidi, ni maafa makubwa zaidi kuliko ile zinaa aliyoifanya, kwa sababu ile zina ni mara moja na hii ni inastamir, inaendelea moja kwa moja. Liannahu i'tabara dhalika azawaj imtidadan, kwa sababu ndoa hiyo inakuwa ni ya kudumu na haina maana yake kificho, haina shahir dhahir, inakuwa hii ni hatari zaidi. Kwa hivyo suilat Aisha radhiyallahu anha min nikah ar-rajul maziniyatah, Bi Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufa Mtume akaulizwa, sababu Aisha na ilmu hali ya juu na maalimu wa Imam Jabir bin Zaid, huyo ni mmoja katika waalimu wa Imam Jabir bin Zaid, ni Bi Aisha bint Abi Bakr. Akaulizwa suala hii, akajibu hivi: fakarihatu, karihatu kwa mustalah ya lugha ya Kiarabu na wakati huu walionayo, ay haramatu, akajibu kwamba ni haram ndoa hiyo, haisihi kabisa. Walkarahia fi urfihim hiya alhurma, ni haram. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أيما رجل زنى بامرأة ثم تزوجها فهما زانيان أبدا. Mtu yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, mtu yoyote mwenye kuzini na mwanamke khilafa kisha akamuoa, fahuma zaniani abada, watakuwa hao wazinifu maisha yao ni zina. Ndoa ile ina maana ndoa ile hamna ndoa. Na hadithi nyingine ni hiyo inayosema, na hadithi nyingine katika Uislamu asema la nikaha baada sifah, hapana ndoa baada ya uchafu. Hadithi hii ndani ya Uislamu. Ama ile hadithi niliyotaja mwanzo, awaluhu sifah wa akhiruhu nikah, ina maana nje kabla ya kuslimu, khilafa akaja akaslimu, ile hakuna neno. Lakini hii hadithi hii la nikaha baada sifah, hakuna ndoa baada ya uchafu, maana zina hii ndani ya. Ama mpaka leo akitokea mtu si Muislamu akazini na mwanamke huko, halafu akaingia katika Uislamu, alislam jibun ma qabla, hapana neno, kutokana na hadithi ile Ibn Abbas. ذلك لأن الأحكام التي لا يمكن أن يفتي فيها أحد بالرأي مثل هذه الأحكام. Kusema kweli, mtu haruhusiwi kutoa fatwa bila hoja, kutoa fatwa ya kitu bila kuwa na, kwanza utafute hoja na dalili iliyoko sahihi kabisa, ndiyo utoe fatwa, sio uhalalishe kitu bila hoja au kuharamishe kitu bila hoja. Na inatakiwa siku zote Muislam au muntabih, Muislam anatakiwa awe ana mwamko, sio alale. Ufatilize kila kitu kilichokuwa na ikhtilafu. Mfano chukua noti ya shilingi ngapi ile noti ya shilingi 10,000, au sio? Shilingi 10,000. Halafu iangalie hivi, ukitazama upande moja, ikiwa feki ile noti itakuwa vipi? Utakuwa unapata usalama? Upate usalama. Lakini ikiwa una shaka na kitu, unafahamu, itazama, ugeuze ile noti upande wa pili, halafu tazama alama iliyoko ndani mpaka uhakikishe kama hiyo ni pesa, sio feki, ni pesa halisi, ndio ikubali. Na fatwa ni hal kadhalik. Mambo yote katika dini haitakiwi mtu afumbe macho halafu afuate tu, hapana. Lazima tuwe makini sote Waislamu kwa kila madhhab. Hawa maibadhi ukitazama wako makini. Kwa nini nikasema wako makini? Kwa sababu vitabu vya kiibadhi vyote mutawalat, utakuta qala al-Imam Shafi'i kadha, wa qala al-Imam Ahmad kadha, wa qala al-Imam Abu Hanifa kadha. Utaona wote maaima wako ndani ya vitabu, lakini watu wengine sivyo hivyo. Na Imam Shafi'i, Imam Salmi rahimahullah asema khudh bima qala ulul khilafi in lam tajid fi kutubi al-aslafi. Wewe ukisoma isome, usikae tu kazi yako unasoma yale upande wa madhhabi yako, hapana. Usome hata hao waliokhtilifana nao vile vile, ufuatilize, usome, ujue, ufahamu. Kwa hivyo Uislamu inatakiwa wao hivi Waislamu, sio wao muntabi, sio haitakiwi Muislamu alale. Na siku ya Kiyama kuna masulia kubwa, utaulizwa kwa kila unalolifanya hapa duniani. Ikiwa unakaa kwa hiqdi na Waislamu wenzako, kila mmoja ana chuki na huyu, huyu ana chuki na huyu, itakuwa hii ibada haikubaliki. Lazima moyo wako uisafishe juu ya Uislamu wenzako, sio unakaa tu unafahamu, unapata sehemu ya kusomesha au kutoa khutba au nini, kao ukaanza kuwashambulia Uislamu wenzako. Kwanza soma madhhabi yao, soma hoja yule aliyokuwa ina ikhtilafu na wewe. Khilafu ndio utamke, ili ukitamka jambo utamke jambo la usahihi na la ukweli. Wa fi dhalika raddun ala man qala almukhalifin. Hii hadithi hii tulizotaja hiyo ndio ni rad, maanake ni majibu kwa wale wanaisema kwamba wanasema kwamba mtu inafaa aliyozini naye inafaa kumuoa. Hakuna njia yoyote kweli, hakuna njia sahihi. Ni hivyo kwamba mtu akizini na mwanamke amkimbia kabisa kabisa, wala asijaribu kabisa kuonana naye au kuzungumza naye, amkimbie kabisa kabisa, amkimbie. Inafika hadi maulama wengine wanasema ukienda kuzini usiku katika kijiji au sehemu fulani hivi, ikiwa yule mwanamke hujamjua hasa, hata pale sehemu ile haifai kuwa, mpaka uhakikishe yule mwanamke ulizini naye unafahamu. Siku nyingine ana watoto wake, siku nyingine ana wazee wake, mpaka uhakikishe. Ili jambo ni hatari sana, kwa sababu ni jambo ambalo linasambaa, linatembea. Wewe ukizini na huyu, siku nyingine huenda ikiwa humjui, siku nyingine utakwenda kumwoa mwanawe. Haiwezekani ili swala. Hatari sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Kwa hayo inshallah naktafi bihadha alqadr. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.